Na katu hatutoweza kwenda kinyume na kiapo chetu. Uzuri wa kiapo cha dau ni kiapo cha hakika na cha haki na cha ukweli. Hatuwezi kuenda kinyume na hivyo. Hatushiki msahafu wala Biblia, lakini tunahakikisha tunaapa kwa jina la Allah na tunakutekelezea yale ambayo tumeyaapia. Tulikuwa pia kwamba tutakuletea wewe mazuri kila siku, na katika hilo hatutachoka na wala hatutoacha. AIRTEL bado ipo nasi msikilizaji, na inatuletea mazuri kede kede, mazuri hapa kocho kocho ambayo yameweza kujaa. Na hiyo basi kiapo chetu tunakiendeleza kupitia kwa AIRTEL Smarter Bundle, ambapo msikilizaji wewe unastahiki kujisajili kupitia kwa kudial star 544 hash, dial star 544 hash, yani bonyeza katika simu yako star 544 hash, utapata hapo mambo ya kuchagua. Wewe chagua Smarter Bundle, Smarter AIRTEL, Smarter Grow Smarter today with AIRTEL. Fanya biashara zako. Nimeona katika mitandao ya kijamii wafanyabiashara takriban wote ambao wanatumia biashara ya mitandao hususan katika mtandao wa TikTok wanatumia mtandao wa AIRTEL, wanasema hapa hakuna mbambamba, yani mambo ni nyoofu kabisa, mambo ni baraste. Kutumia AIRTEL Smarter unafanya biashara zako burudani baraste kabisa, hazina mambo ya buffering wala buffering. No, hapa ni biashara kwenda mbele mwanzo mwisho, kwa sababu wewe umejisajili na AIRTEL Smarter Bundle. You have grown smarter, basi unakwenda smart namna hiyo msikilizaji. Basi jisajili leo katika mpango huo wa Smarter 300 au Smarter 500. Smarter 300 unajipatia 7 GB a week, alafu unajipatia na marupurupu mengi sana yakiwemo ada ya kuongea bure kabisa AIRTEL to AIRTEL, na ada ya kuongea pia kwa other networks msikilizaji, kupitia kwa AIRTEL Smarter 300. Basi jisajili leo ili uweze kuingia katika mpango huo mzuri wa wewe kupata bando hizo 7 GB wiki nzima. Iwepo ni biashara zako zinaenda baraste kama wanavyosema wana mitandao, wafanya biashara wa mitandao. Pamoja na hapo msikilizaji, wanafunzi pia wanafurahia wakati hivi sasa migomo inapoendelea, wao wanaendelea na masomo kupitia kwa mitandao na wanatumia AIRTEL Smarter weekly bundle hizi ambazo ni za Smarter 300 na Smarter 500. Basi jisajili leo ujiunge na mtandao huo mkubwa sana ili usiachwe nyuma katika uzuri wa mitandao ndani ya ulimwengu huu ambao sasa una utandawazi wa hali ya juu zaidi ambao ni ulimwengu wa kidijitali. Grow smarter with AIRTEL Smarter today. Na mazuri ambayo tunakupatia, kuna ada ya maongezi salio shilingi 1000, 1000 AIRTEL airtime AIRTEL ambayo tunakupatia kutoka kwa AIRTEL. Na leo hii naona Madam Ramla kajiandaa, Ustadha Ramla kajiandaa vizuri sana, maalima wetu atupe swali la AIRTEL na tuwe ni wenye kujishindia. Naam, leo tunajibu nini leo?
Dakika zikiwa 23 zimetoweka tayari baada ya saa 3. Hebu rudia tena hiyo ustadha. Manake nani?
Ustadha Ramla, maalima Ramla.
Yes, ningetia bidii kidogo tu zaidi pale madrasa, bila shaka labda leo ningekuwa ustadha. Lakini hakuna hofu.
Bwana we.
Ile ilmu kidogo ambayo niliweza kupokea inasaidia wale watu ambao pia inasaidia tu mahali tuseme.
Uliona inatosha kabisa. Kwanza watoto.
Haya, tuanze na hii ilmu ya kalenda ya Kiislamu.
Bismillah.
Ilmu ya, kwa sababu sisi kama Waislamu wengi tena sana huwa hawajihusishi katika maswala ya months ama miezi ya kalenda yetu ya Kiislamu.
Kalenda ya Kiislamu. Ya Kiislamu.
Sana sana wanafuata hiyo Omar Abud anasema Gregoria.
Ya Gregoria hii wanaipenda mno.
Hiyo ndo sana sana wanamudu nayo. Maybe it's because hizo ndo tarehe ambazo pia zinatumika wakati ambapo mtu anapata mshahara, you know.
Mishahara.
Kwa hiyo they find some sort of importance pale. Lakini tukirejelea pale, cha kushangaza ni kuwa tarehe za Kiislamu huwa zinafuatwa sana wakati ambapo zimekaribia sherehe za Eid, iwe Idul Fitri, iwe Idul Adha.
Ndi kweli.
Lakini leo asubuhi ya leo labda ningependa kuwapatia changamoto tuseme, ama brainstorming wanavyoisema kwa lugha ya Kimombo kwa Waislamu pale nje ambao wanatusikiza hivi sasa.
Ndio.
Ni mwezi gani tuko?
Sasa hivi tuko katika mwezi gani?
Tuko mwezi gani? Kwa sababu sisi kama kawaida wakati ambapo tunaanzisha vipindi lazima utatumia kalenda zote mbili. Lakini si wengi, kama nitarudia tena, si wengi ambao wanafuatilia hii kalenda ya Kiislamu. So iwapo utakuwa na jawabu, utuambie tuko mwezi gani, na tarehe sometimes inatofautiana kidogo.
Gani?
Kwa hiyo tuambie tu mwezi Ni gani kwa jina na ni mwezi wa ngapi katika kalenda ya Kiislamu?
Ndiyo. Yaani mwezi gani kwa jina, jina la mwezi na ni mwezi wa ngapi wa kalenda ya Kiislamu?
Nikikupatia example ya the Gregoria ama the secular calendar ambayo inatumika, kwa mfano December is the 12th month of the year.
Ndiyo.
Kwa hiyo leo nataka uniambie tuko mwezi gani na ni ya ngapi katika kalenda ya Kiislamu.
Mwezi wa ngapi?
Unaweza kufanya hivyo mpenzi msikilizaji, na unaweza kuibuka kama mshindi asubuhi ya leo uweze kupata AIRTEL airtime worth 1000 Kenya shillings.
Yaani
Unajua wakati ambapo tunazungumzia AIRTEL airtime ya 1000 shillings, usidhani ni kitu kidogo sana.
Hey, jana nilikuwa nazungumza, let me tell you, nilizungumza na mtu jana akaniambia, by the way, nimesikia ile kuna ile mashindano mnaendelea.
It is a lot.
Ananiambia, do you know that 1000 ni 4 months kwangu, subscription ya 4 months.
Hapo sasa. Hapo sasa.
Nilimwambia what? Akaniambia hiyo ni 4 months. Yaani nikipata hiyo ni miezi 4 mimi nimesubscribe, sina bugudha kabisa. Haya msikilizaji, haya yote tutayafanikisha kupitia kwa nambari zetu za simu za moja kwa moja 0738648881.
0727444454. Pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii bila shaka. We will select from anywhere. Usihofu, usiseme ya kuwa lazima nitume SMS, lazima nipige simu. Pia wale ambao wako katika mitandao ya kijamii 95.0 IQRA FM. If you haven't followed us, do so right now. Hakikisha ya kuwa unatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo YouTube 95.0 IQRA FM, TikTok 95.0 IQRA FM na Facebook bila shaka 95.0 IQRA FM. Unaweza kuibuka mshindi asubuhi ya leo ambapo tunatafuta washindi wawili.
Leo tunatafuta washindi wawili msikilizaji. Kumbuka hapo jana tulikuwa na washindi wetu ambao ni ndugu zetu wale ambao walishinda. Ilikuwa ni pamoja naona ni kama
Usihofu. I am there for you.
Thank you, thank you.
Wacha nikuangalilie sasa hivi.
A very big back up.
Unajua hata kompyuta hapa ndani ya studio tuko na main na tuko na